Is the way to final of Zuberi Cup Tournament. Na kombe ndo kama hili hapo unaliona. E bwana, ili kombe likiwa la thamani ya shilingi 1.5 milioni, yani 1,500,000. Sasa ndo mshindi wa kesho anaenda kulichukua na kukabidhiwa, ambaye ni Kaloleni FC versus Msaranga wakikutana. Mimi niko mjini hapa kwa mashabiki wa mpira wakiwa wanawatazama mpira pia wa Zuberi Cup Tournament. Je, wanazungumziaje kwanza kuhusu hili kombe? E bwana, kwanza alishike kwanza hili kombe. Lishike kwanza.
Yeah.
Mambo vipi kwanza?
Fresh kama dawa.
Kama kaa. E bwana, kwanza unajua thamani ya hili kombe ni shilingi ngapi?
Ah, nafahamu.
Ufahamu. Ngoja nikwambie, thamani yake ni shilingi 1,500,000.
Wacha utani.
Kwanza uliamini kwamba Zuberi Cup inawezekana na thamani ya kombe kama hili?
Hapana, sijaamini.
Eh?
Sijaamini.
Kwa nini hukuamini na kwa nini umeona kombe kwanza? Kwanza kombe wewe unalionaje?
Yeah, ili kombe ni kombe moja zuri sana na nilivyoliangalia kweli thamani yake inaweza ikafika hiyo bei.
Hivi ulitarajia kweli kuna kombe kwenye ligi kama ndogo kama hii ya mtaani kana kombe kubwa kama hili?
Ah, kwa Ndondo Cup tumpe heshima Zuberi. Mstahiki meya wetu kwa kweli anajitahidi na mapambano, kwa sababu kwa Ndondo Cup huwezi kupata kombe kama hili. Ushazoea makombe ya kawaida sana, mbuzi, sijui nini, lakini kwa kombe kama hili kwenye Ndondo Cup tumshukuru sana Zuberi. Mungu amjalie uzima kabisa, endelee kufanya vitu vizuri kama hivi hapa.
Eh bwana, twende kwa mwingine naye. Eh bwana, twende mzee, shika ile hapa. Liangalie kwanza, liangalie kwanza. Umeliona kwanza mzigo?
Nimeliona, nimeliona, nimeliona.
Thamani yako unaijua?
Ili thamani yako kweli mimi sijajua bado.
Thamani yake 1,500,000 kwanza. Hapo mpaka kwanza hapo ulishawahi kuona ligi kama hii ambayo ina kombe kama ile thamani ya 1,500,000?
Hapana. Hapana, sijawahi kuona.
Una lipi la kusema sana lako?
Mimi kwa kweli nimependa sana Zuberi Cup. Yaani nimependa sana Zuberi Cup, kajitahidi sana.
Wewe unahisi kesho nani alichukua ile?
Ili kwa kweli mimi kama mimi Kaloleni FC wale wanachukua ile.
Wanaenda kuchukua?
Wanaenda kuchukua ile kombe. Alienda na mtu mwingine.
Twende, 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 twende.
Asante.
Watu wako wengi hapa. Watu wako. Faza huyu hapa, njoo Faza huyu hapa. Njoo bwana, juu huyu hapa, Faza njoo. Njoo aliwa Faza. Shika, shika, shika. Nani shika, shika Faza. Ili nakuuliza kwanza hilo kombe unaliona likiwa la ubora kiasi gani?
Mimi sema nini? Ni vizuri, ni zuri. Liko vizuri sana.
Hem, tupe asilimia katika asilimia unaipa asilimia ngapi ile kombe?
Ili kombe kusema ukweli lina mvuto wake. Na hata ukiliona tu lazima usisimke.
Ulishawahi kuona ligi ndogo ina kombe zuri kama hii?
Haijawahi tokea hii. Hii haijawahi tokea na itakaitokea. Hii ndio ya kwanza tunaona kitu kama hichi. Na tunaamini ya kwamba ushindi upo na wenye kombe hili watafaidi sana.
Wewe unahisi nani anaenda kulichukua kesho?
Siwezi kumtabiria mtu, ila mimi ninachoomba kwamba wewe atakayelichukua atafaidi.
Asante sana. Faza, Faza bana huyo. Faza lishike bana ile kombe kwanza. Hebu lishangilie kama sasa wewe ndio umeshinda. Unajua thamani yake kwanza ile kombe?
Baba, thamani yake nalijua.
Ni shilingi ngapi?
Baba.
Ili ni 1,500,000 mzee, usije ukaboronga.
Na zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo nitakuwa nimekosea, ni shilingi ngapi unahisi iko?
Yaani nahisi hapa hivi ni zaidi ya pesa watakaochukua. Yaani kama kuna kiwango kime
Yaani ili ni kombe tu la thamani ya 1,500,000 na mshindi pia atapewa tena fedha taslimu 1,000,000 na jezi na mipira.
Mimi kwa tathmini yangu ni chini ya 2,500,000 ya hili kombe.
Ili kombe lenyewe.
Kombe lenyewe tu hili.
Kwa hiyo inaweza pia na sisi tumepewa kwa bei rahisi.
Yaani nakwambiaje? Zaidi ya hiyo niliyokuambia.
Eh bwana.
Ila kwa ujumla mimi nampongeza diwani wangu na pia ni mstahiki meya. Kwa kweli kwa upande wa Njoro hakuna mtu wa kumtoa.
Hakuna.
Hakuna.
Eh bwana, ili kombe wewe unahisi nani anaenda kulichukua kesho?
Ili kombe Msaranga wanachukua hili.
Imeisha hiyo. Faza. Hebu lishangilie kwanza, lishangilie, lishike ulishangilie. Kama vile sasa wewe ndio unachukua ubingwa sasa pale vile kesho. Kama vile wewe nani? Bwana, thamani yake kwanza unaliona hilo mzee?
Nimeliona, nimelielewa. Limekaa vizuri.
Ili kweli ulitarajia kutoka kuna kombe kama hili lenye ubora kama hili?
Kwa kweli hili kombe ni baba, ni mama yake na baba yake hapo hapo, kwa sababu kombe ni zuri kuliko hata lile la Yanga. Naliona kama hili limekaa mkao mzuri kidogo zaidi, maana lile kombe la ligi kuu tofauti na hili, kama hili lavutia zaidi kweli.
Hatari. Thamani yake unajua?
Sijui, ila nahisi kama milioni 5 ile au milioni ngapi?
Milioni 1, milioni 5 huko sawa labda.
Naona thamani yake ni kubwa sana. Hii ligi imekuwa kali sana.
Wewe unahisi kesho naye anachukua?
Namba Kaloleni.
Mimi sina mengi ya kuongea bana.
Haya kaka.
Niseme shukrani. Neno lako kwa Zuberi kwa kuleta kombe zuri kama hili hapa.
Zuberi bwana ni fighter. Mimi namkubali 100%. Hadi aendelee kufanya hivyo. Viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro kwanza, mimi nasema au huyu kijana amewafunika kwa sababu ni kijana lakini ni mpenda maendeleo. Viongozi walioko ni wababaishaji, ila Zuberi atapambana.
Asante sana. Eh bwana, sasa hapa tunaelekea kwenye maskani ya Msaranga. Nao wanasemaje? Watakapolichukua hii wataongeaje? Kutoka Msaranga tunaelekea Kaloleni, nao wanasemaje? Alafu itakuwa imeisha hiyo. Eh bwana, kombe ni zuri. Eh bwana, kama unavyoona nimeshafika ndani ya ardhi ya Msaranga. Tukutane kwanza na mwenyekiti pia na mashabiki kadhaa, wanaizungumziaje kwanza kuhusu hili kombe? Je, wakilipata wao itakuwaje? Si unajua eh? Sasa twende bana, ndo niko hapa. Hakuna muda wa kupoteza. Hii this is the way to find. Eh bwana, ngoja nimefika hapa. Mwenyekiti huyu hapa. Mwenyekiti. Mwenyekiti, hebu mwenyekiti.
Shebi du shebi leza.
Niambie mwenyekiti kwanza lishike kwanza ile kombe kwanza. Kwanza umelibusu. Hebu shangilia kama vile ndio umelichukua sasa kesho.
Nasema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Nasema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Nasema woyo woyo woyo.
Sawa.
Ukiona manyoya jua ameliwa.
Sasa hebu liangalie vizuri. Lishike. Wewe unahisi ile kombe la thamani ya shilingi ngapi?
Ili
Liangalie vizuri, liangalie vizuri.
nikiwa kama sijakosea thamani yake kama dola 25,000 hivi.
Basi kweli thamani ni kubwa sana.
Thamani yake ili kombe. Huyu mheshimiwa Zuberi huyu tutamtafuta.
Una namna.
Sio kwa hili kombe hili. Sio kwa hili kombe la Msaranga hili. Sio kwa hili kombe la Msaranga hili.
Kwa kesho malichukua hili.
Hili ndo linabaki hapa. Kula watu wanaenda tu kufanya sherehe. Hili limeshabaki.
Neno lako sasa kwa Zuberi.
Jana ulimkuta wapi mwenyekiti? Ulimkuta hapa, leo umemkuta hapa. Aondoki hapa mpaka kesho game inaisha. Sawa? Neno lako Mheshimiwa Zuberi, Mungu amjalie sana kwa kutengeneza kitu kama hichi Zuberi Ndondo Cup hii. Mungu amzidishie, ampe zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na tunahitaji watu kama hao, ndo vijana tunataka nguvu kazi. Kwa vitu wanavyofanya.
Lishike safuna uwape, lishike sasa safuna uangalie Msaranga, uwape neno lako kwa Msaranga.
Vijana wangu Msaranga, ili kombe tayari limeshafika kwenye mikono ya mwenyekiti, inaashiria kwamba ni la kwetu.
Haya sawa sasa.
Mikono ya shehe.
Haya sawa sasa. Uangalie vijana wako Kaloleni wengine wapinzani wako, alafu uwaambie uko umeshika ile kombe.
Kaloleni mtatusamehe kwa kweli, tusameheni. Awamu nyingine tutafanya mpango mtapata. Ila awamu hii acheni tu, nyinyi endeleeni kusindikiza tu. Asanteni sana.
Eh bwana, twende hapa, sema neno lako, sema neno lako.
Oya wanangu,
Lishike kombe, lishike kombe. Unajua la thamani ya shilingi ngapi kwanza?
wanangu kama la UEFA kabisa ise.
Unahisi hapa Bongo kuna kombe zuri kama ile?
Ah, bongo aisee, NBC mwangu umeliona lile. Ili kombe bwana. Afu laenda kwa kina nani sasa angalia. Laenda kwa kina nani?
Ah, mimi si ndo useme wewe.
Laenda kwa vijana wangu bwana. Msaranga kama kawaida, chama la wana.
Kwa hiyo neno lako sasa kwa Zuberi.
Ah, kikubwa tumefurahi mashindano, tumeenjoy, vijana tunagundua vipaji vipya. Vitu kama hivi vinatokea mara chache, lakini tunashukuru kwa hicho anachokifanya kitu kikubwa. Mungu amjalie, amzidishie, asikate tamaa. Vijana wapo, vipaji vipo. Kwao ni nguvu kazi tu na serikali iangalie hili swala bwana.
Bwana, shukrani sana. Unamalizia eh?
Msaranga na jezi zenu pea hizi nyumbani na ugenini, jezi zenu, jezi original na mpira wa La Liga, mpira unaochezewa La Liga huko Msaranga.
Kwa mwenyekiti.
Eh bwana, hao umewasikia Msaranga. Sasa sisi tunaelekea sasa hivi Kaloleni. Nao wanasemaje kuhusu hili kombe hapa? Lipi laenda? Kwa Msaranga? Kaloleni? Mimi sina anayejua. Tuelekee Kaloleni sasa. Naam, sasa mshajua niko wapi. Niko ndani ya ardhi ya Kaloleni. Wao wenyewe wakijiita watoto kutoka Katagate. Sijui bwana wenyewe wataanza kuzungumza bwana kwa hili kombe la thamani ya shilingi ngapi. Wako pale wenyewe maskani kama kawaida yao. Wao wenyewe wanasema pia maskani hawaondokaji. Wako kwa ajili ya kungojea huo ubingwa wao tu. Eh bwana, nianzie wapi hapa msemeni kwanza? Nianzie kwa nani hapa? Tuanzie hapa kwa Mahali. Mahali mimi lishike. Lishike kwanza hilo. Mambo vipi kwanza?
Ah, fresh niambie babu.
Una neno la kusema?
Ah, neno la kusema. Naona umeleta chombo nyumbani.
Ndio wewe umesema, na mimi nimewaletea muone.
Hapana, yani hapa hivi ndo limefika babu, yani si ndo poti huku.
Hebu fanya vile sasa kama ndo mmelichukua pale kesho, alafu ndo unashangilia.
Yani tukifanya hali ushaona ni nikwambie sijui ni Madrid. Afu pia hatuongei sana. Yaani kwamba hapa hivi wewe umelileta limefika nyumbani. Wewe si unalizungusha tu. Wewe zungusha, kazi yako ni kuzungusha, ila babu ili ni la hapa.
Wewe unahisi ile kombe la thamani ya shilingi ngapi? Hebu liangalie vizuri.
Limezidi lile la Yanga brother.
Kwa ni shilingi ngapi?
Kwa kweli limezidi lile la Yanga. Kweli Kidumu amejitahidi, Kidumu jamani. Meya wetu amejitahidi sana sana sana. Ili kombe ni zaidi hata lile la Yanga.
Kwa ni shilingi ngapi kisehemu pembe utea?
Na oteotea na kama sikosei kama milioni 100 hivi.
Mamilioni mangapi? Mamilioni mangapi?
Inaweza kafika, manake naona ni silver hii mjomba. Si madini haya brother.
Ndio hiyo.
Madini brother. Kwa hiyo inaweza kama milioni 100 na.
Twende kwa maalim hapa. Maalim nishike bana kwamba kwa heshima, kwa heshima. Alafu useme ile neno lako ulilosema jana.
Ndio mwalimu, contererio conterefao, hicho ni Kiitaliano. Alafu na kuhakikishia kabisa ili kombe mtu wa kwanza kulala nalo ni mimi hapa. Na hii picha nitakupostia nikiwa nimelala nalo kitandani nikiwa na medali kabisa. Kwanza nashukuru kwa kulileta nyumbani hapa, nafikiri limefika. Ila cha kumpongeza meya wa Moshi mjini ni kwamba amelifanya ili kombe limekuwa kubwa hata kuliko lile la Yanga, la mvuto. Yaani mimi kwa tathmini kama milioni 70 kwa hili kombe. Kwa nafikiri nitalala nalo nyumbani siku ya kwanza mimi peke yangu. Alafu nafikiri mtu wa pili atakuwa ni haya.
Ya haya pale. Basi twende kwa mzee mwenyewe hapa.
Nimelipambania sana.
Hebu sasa lifanye kama vile sasa location mnalichukua, alafu ndo unashangilia. Hebu twende sasa.
Moja kwa moja nainua narudi nalo, ni uhakika. Roho mbaya inatawala railway, tunarudi nalo kwa heshima, kwa heshima, moja kwa moja kombe liko Kaloleni nini.
Walali. Wewe unahisi ile kombe la thamani shilingi ngapi ukiliangalia vizuri?
Yaani nikiliangalia chap chap ili kama milioni 2 hivi na 60 hivi.
Acha.
Moja kwa moja.
Jiongeza na.
Moja kwa moja.
Twende hapa mzee. Shika mzigo kwanza huu hapo.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Unaona mzigo?
Mzigo uko sawa. Kwa hiyo iko vizuri kuliko la NBC yani.
We.
Nzuri la NBC. Kauli ya leo jana nini? Hapa ni mbaya tu, mzuri bila kwa mama yako.
Hapa ni mbaya tu.
Hapa ni mbaya tu, nzuri bila kwa mama yako.
Hapa ni mbaya tu, nzuri peleka kwa mamako. Wacha twende pa dada pale vile kaongee. Dada Rasta. Ili kombe bana vijana wako kesho wanaenda wanaingia finali na wameingia. Hem, lishike kwanza ile kombe.
Cha kwanza, ili kombe laleta furaha kwamba hawa vijana kwa jinsi wanavyojituma, aje yoyote mbele yetu, wajiandae kesho ili la kuja nyumbani mapema sana, kwa sababu naamini mastreka wangu wako vizuri, vijana wamejipanga.
Walali.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia, ili la kuja nyumbani kaka.
Wewe ukiangalia ile kombe la thamani ya shilingi ngapi labda? Hem, liangalie vizuri. Liangalie vizuri tu, tuliza kichwa chako vizuri.
Yaani kwa thamani ya hili kombe hata linginda kabisa.
Neno lako sasa kwa mheshimiwa meya.
Yaani tunataka kumuomba Mheshimiwa Meya, tunampa shukrani sana kwa kuandaa haya mashindano, aendelee hivyo hivyo, na sisi kama Kaloleni FC tutaendelea kumpa sapoti kwa kila hatua atakayoipiga. Tunamwombea Mungu amjalie sana meya wetu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Twende huku nyuma, nasikia kuna watu huku nyuma.
Woyo baba, yani usipime mwanangu.
Una neno la kusema?
Mimi neno la kusema hapa Msaranga tayari shakuja kwetu hili.
Imeisha hiyo. Twende huku. Kuna watu nimesikia huku bwana wa mama bwana nao wakiwa wanasema. Dada wa jana bwana alikuwa anasema kama mbwai mbwai bwana. Hata tumkabidhi naye kombe bwana. Tumuone anasema dada. Mambo mzima?
Shwari mzima.
Zatoka masiku zote.
Tuko poa tu.
Jana ulisema kama nini?
Kama mbwai mbwai.
Na leo umeliona kombe ile hapa.
Baridi yani kama kawa. Hebu kwanza nini?
Hebu lichumu.
Yaani kesho tutawafunga. Mpaka nitoe kesi kae vibaya.
Kwanza wewe ukiangalia ile kombe litathmini, tuliza akili na kichwa, ila thamani ya shilingi ngapi?
Yaani hapa la thamani ya hela tunaichukua kesho. Kesho tunaichukua ile hela yetu.
Ili kombe ukiangalia la ubora wa design gani? Ni kama ligi gani yani?
Baba usiseme sana, ni Simba. Hapana, chezea wewe, chezea Simba eh.
Wewe.
Utanasa.
Na hapa kwa mama.
Mimi sina usemi jamani.
Unaona kombe mama?
Kombe nimeliona. Hapa kesho sisi mapema saa 11 si mzigo wetu tunarudi nao.
Mapema. Nishike bwana kidogo.
Jamani kombe letu.
Jamani.
Unamwambia?
Asije kakavunja.
Bwana alivunjiki, wewe alivunjiki, alimasi.
Oh. Cholange, Habiba Cholange, Habiba Cholange. Hey, acha na hiyo mambo.
Neno lako sasa kwa Mheshimiwa Zuberi unamwambia nini?
Zuberi namwambia tuandalie tu si mapema turudi na chetu. Zuberi Mwaya twamshukuru kwa kutugaia kombe.
Unamwambia tu nini? Mbona umekaa kinyonge sasa? Shika kombe sasa.
Ah, acha basi uje nishikie vizuri.
Umekaa kinyonge, shika
Chezea kombe wewe. Wewe ni yupi? Mbona ni mpya? Aku. Shika.
Bwana we. Bwana hao sasa ndo mashabiki bwana kutoka Kaloleni bwana. Umeshaona kindaki kindaki wenyewe. Hiyo nini?
Trela. Mkanda ni kesho.
Wamesema mkanda kesho bwana. Neno lako kwa Msaranga?
Yaani tunawapiga kama tuliwapiga juzi. Yaani mimi naonea huruma mwaya, Msaranga watalia vibaya. Maana kila kitu chetu. Yaani waandae ushindi kwamba Kalimani. Chezea kwa kina Biba Cholange wewe. Aku.
Umeshasikia?
Piga kelele kwa mama la mabii. Ai!
Hilo ni kombe tu. Bwana, kama ulivyoona bwana, mimi sijui kama kesho wewe unataka kukosa hii fainali kati ya Kaloleni FC na Msaranga FC. Kombe ndo kama ili hapa, kila mtu akiwa ametoa thamani yake binafsi kutoka kwenye kichwa chake. Mimi sijui kesho nani ambaye anaenda kuchukua hii kombe. Cha kufanya ni hiki hapa, wewe usikose kuja uwanjani. Kutakuwa na burudani kibao. Tofauti tu na hii kombe, kutakuwa kuna sarakasi, kutakuwa kuna ngoma, kutakuwa kuna wasanii wakiwa wanafanya performance, kutakuwa kuna vitu kibao, kuna vitu vingi. Yaani mechi yenyewe inaanza saa 9 tu, lakini ukifika hata saa 7 bado utakuwa una burudani nyingi sana. Mimi niseme mengi sana. Anayechukua kesho, Mungu amjalie. Usahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Mtangazaji wako ni Shebi Daz. Nyuma ya kamera ni Alpha Cheche. Peace.